Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz kama nilivyokuambia, amezidi kuposti hapa video mbalimbali akiwa huko Uingereza ambako alikwenda yeye na familia yake Mama Dangote kumsupport Diamond Platnumz kwenye show zake ambazo anazifanya huko. Sasa hapa amepost na kusema ilikuwa ni siku ya jana hii na kusema Scotland we are coming. Na baada ya kuwa ameandika hivyo huyu akaja akasema ndio maana hamumpendi Zuhura, mnataka nyie tu ndo mule. Huyu akaja akasema kwamba negativity comes from negativity, kwamba negativity comes from negative people. Achana na familia za watu, kila mtu ana nafasi yake kwa wakati wake. Hawa ndio walio haso na Nasibu before hata ya Diamond Platnumz kuwa huyo na Zuchu. Yakasema kwamba acheni kuingilia mambo ya watu jamani, kaa get help. Yakasema kwamba yani anataka kuwapangia maisha wao, kwamba anataka kuwapangia maisha wao. Wamemjua Diamond Platnumz sio Nasibu wao, wamemjua Diamond Platnumz sio Nasibu, Nasibu wanamjua hao. Yakaja akasema kwamba hapo ndo issue ya Zuhura, ungekuwa wewe ndo muhusika sijui ingekuwaje. So huyu hapa anasema kwamba hapo ndo Zuchu hajachukuliwa, vipi kama ingelikuwa yeye? Kwa sababu kwamba angekuwa Diamond Platnumz huyo Zuhura, hangekuwa Diamond Platnumz Zuhura wako hatungemjua. Acha kuingilia familia za watu. Yakasema kwamba kwani Zuhura si aliwapata wanaenjoy ama Diamond Platnumz kaanza kuwarisha bata leo? Ndio maana Zuhura kwamba ndo maana Zuhura kang'ang'ana aolewe. Unadhani Diamond Platnumz ataacha familia yake? Never. Huyu akaja akasema kwamba wewe ukimpende natosha. Huyu akasema kwamba umeone ukiamua mtu haya bwana. Huyu akasema kwamba huyo Zuhura akamkuta Diamond Platnumz akumkuta Nasibu. Hao ndio walikuwa naye kwenye haso za maisha, wala wacha wafaidi matunda ya ndugu yao. Huyu akasema kwamba huyo Zuchu wako si kamganda Diamond Platnumz kwa hali hiyo unayoiona, angemjua wakati Nasibu angemng'ang'ania. Huyu akaja akasema kazi anayo Zuhura, Mungu tu amlindie ndoa yake. Kwa sababu kwamba true point, family comes first. Juu hata talaka anaweza pewa siku yoyote, ila ask Tanasha Donna Oketch and Zari Boss Lady Mama T ama Mobeto. Do yakasa kwamba akina Tifa wako wapi jamani, mbona hatuwaoni? Yakasa kwamba script imebadilika. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi karibu kila kitu, chezea dada wa taifa wewe. Kwa sababu kwamba upo serious kuliko hata mwenye show. Yakasa kwamba anavoringa sasa utafikiri yeye ndo mwenye hela. Kweli maskini akipata ulimbukeni tu. Yakasa kwamba hata ungekuwa wewe ungelinga ndugu zangu. Kwa sababu kwamba mimi ninazo za kutosha tu, nimekuwa kwenye hizo hela, nimezaliwa, nimezikuta na mimi mwenyewe ninazo, wacha wala situmii za familia tena na wala siringi shosti kwa wenye nazo ni kitu cha kawaida tu, lakini kwa wageni ndo kama huyo Esma.